Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo amenileta tena leo mbele yako.
I'm thanking God because of His grace today.
Ninamtukuza Mungu kwa sababu Mungu ametaka nije mbele yako.
I'm thanking God because He allowed me to be in front of you today.
Na leo unakwenda kupokea jambo jingine jipya.
Today you're going to receive something new from Hallelujah.
Haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amina. Ukiona mimi nimekuja mbele yako, maana yake kuna kitu.
If you see me, if you see me standing before you, know there's something new.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo kiko kitu ambacho Mungu amenipa leo nije nikupatie.
There's something that God has given me to give it to you today.
Na najua ya kwamba lazima utabarikiwa tu.
And I know you have to be blessed today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na ni jambo jipya litakalobadilisha na kufungua ufahamu wako.
It's something new that is going to change you and even change your life.
Haleluya.
Amen.
Sema amina mtu mmoja. Unabarikiwa, amen.
You're blessed.
Unabarikiwa, amen. Hebu shika Biblia yako, shika Biblia yako.
Take your Bible now.
Hebu shika Biblia yako, sema asante Yesu kwa ajili ya neno la leo. Ninajua ya kwamba leo kutoka kwenye Biblia hii liko neno unanifundisha. Ninakuomba Bwana unisaidie niweze kuelewa katika jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Somo langu la leo linatokea kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 22.
Our word today is from the book of Matthew, chapter 22.
Kitabu cha Mathayo ule mlango wa 22
Matthew chapter 22
mstari ule wa 24 mpaka wa 29.
and verse 24 through 29.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 22 mstari wa 24 mpaka wa 29.
Matthew 22, 24 through 29.
Haleluya.
Amen.
Umepaona eh?
Amen.
Umepaona?
Amina.
Mathayo 22 ule mstari wa 24 mpaka mstari wa 29. Hebu tusome hapo.
Wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu zake na amuoe yule mkewe.
Mbona hatusomi? Hebu tuanze kusoma. 24 twende.
Wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe, ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu na hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiyama atakuwa mke wa yupi kati ya wale saba? Maana wote walikuwa naye.
Unaona hili swali lilivyo gumu eh? Yaani Yesu alitegwa, amen. Kwamba Yesu hapa alikuwa anategwa ahalalishe uzinzi. Yaani jambo alimuuliza kwa kumtega ili waone kama atahalalisha nini. Kama sasa bwana, unajua mtu tu alioa alafu baada ya kuoa yule mme akuzaa watoto lakini akafa. Alafu akamwachia yule mwanamke ndugu yake. Na ndugu yake naye baada ya kuona yule mwanamke kitambo hakuzaa watoto naye akafa, akamwachia yule mke ndugu yake. Hatimaye wote saba wakatembea na mke mmoja. Sasa ikitokea yule mwanamke naye baada ya hapo akafa, alafu akienda huko mbinguni, huko siku ya kiyama, je, huyu mwanamke hebu tuambie atakuwa mke wa nani? Hebu angalia hili swali. Atakuwa mke wa nani?
Whose wife will she be?
Okay, hebu tumalizie kusoma. Kuna kitu nakitaka hapo.
Yesu akajibu akawaambia, mstari wa 29.
Mstari wa ngapi huo? 29.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Wala
Uweza wa Mungu.
Wala Wala Sema uweza wa Mungu.
Uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu.
Come again.
Uweza wa Mungu.
Leo nataka nizungumze nawe kwa habari ya uweza wa Mungu.
Today I want to talk to you about the power of God.
Amen. Lakini Yesu aliwajibu akasema hivi,
But Jesus answered them and told them,
mwapotea kwa sababu hamjui mambo mawili.
you do err because you don't know two things.
Moja, hamjui maandiko.
One, you don't know the scriptures.
Pili, hamjui uweza wa Mungu.
Two, you don't know the power of God.
Ukiangalia hili jibu la Yesu halikutosheleza.
If you look at the answer of Jesus, it wasn't enough.
Hili jibu halikutosha kwa wale watu kujua kwamba huyu awe mke wa nani.
The answer wasn't enough for these people to know whose wife it was.
Kwa sababu swali limeuliza atakuwa mke wa nani?
Because the question asked, whose wife will she be?
Yesu akawaambia mwapotea
And Jesus told them, you err
kwa sababu hamjui maandiko
because you do not know the scripture, nor the powers of God.
wala uweza wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory.
Leo natamani tujue alipokuwa anazungumza uweza wa Mungu alimaanisha nini?
Today I want us to know, when he said the power of God, what did he mean?
Hamjui maandiko
You don't know the scriptures,
wala uweza wa Mungu.
nor the powers of God.
Hili ni jibu ambalo Yesu amewajibu watu waliomuuliza
This is the answer that was given to those people who asked Jesus
ya kwamba kama mwanamke mmoja ataolewa mara saba
about what if one woman was married by 7 men,
na katika mara saba hizo wanaume wote wakafa,
and those 7 men that married her died,
na mara ya mwisho mwanamke naye akafa.
and the end of it, the woman also died.
Sasa siku ya kiyama huyu mwanamke atakuwa mali ya nani?
Now, during resurrection, whose wife will she be?
Yesu akawaambia hivi, mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko,
Jesus told them, you err because you do not know the scriptures,
lakini pia hamjui uweza wa Mungu.
but also you don't know the powers of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory.
Natamani leo tujue wakati Yesu anasema kwa habari ya uweza wa Mungu alikuwa anamaanisha nini?
I want us today to know when Jesus said the power of God, what did he mean?
Hata sisi leo tunapotea kwa sababu hatujui uweza wa Mungu.
Even us today, we err because we do not know the power of God.
Hakuna anayejua uweza wa Mungu ni nini.
No one of us knows what the power of God is,
Akautumia uweza wa Mungu ili asipotee.
and uses that power not to get lost,
Akautumia uweza wa Mungu ili afanikiwe.
and uses that power to succeed,
Akautumia uweza wa Mungu ili kushinda yaliyo mbele yake.
and uses that power so that they can succeed with what
Leo utapokea uweza wa Mungu katika jina la Yesu.
Today you're going to receive the power of God in the mighty name of Jesus.
Leo utapokea uweza wa Mungu katika jina la Yesu.
Today you're going to receive the power of Jesus.
Haleluya. Mnapotea kwa sababu hamjui kwa maandiko,
You err because you do not know the scriptures,
lakini pia hamjui uweza wa Mungu.
but also because you do not know the power of God.
Leo nimekuja mbele yako ili ujue uweza wa Mungu.
Today I've come before you so that you can know the power of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Alipokuwa anawaambia watu hawa mnapotea kwa sababu hamjui uweza wa Mungu.
When he was telling these people that you err because you do not know the power of God,
Leo inawezekana sisi tunajua maandiko.
today it is possible that we know the scriptures.
Watu wengi wanajua maandiko, lakini maandiko bila uwezo wa Mungu huwezi kushinda.
Many people know the scriptures. But the scripture without the power of God, you cannot succeed.
Inawezekana Wayahudi walikuwa wanajua maandiko.
It could be the Jews knew the scriptures.
Inawezekana maandiko yaliruhusu mwanamke ambaye hajazaa aolewe na mwanaume mwingine.
It could be the scriptures allowed the one woman, a woman that is not married to be married by somebody else.
Alipooa alisema ukioa mtu asiyeamini achana naye, oa mwanamke mwingine na huyu hafungiki. Amen. Haleluya. Paulo akasema ukioa mwanamke haamini achana naye,
That's Paul. If you marry a non-believer,
hufungwi na sheria.
there's no law that binds you.
Sasa kama maandiko yamesema, Yesu akawaambia mnapotea kwa sababu hamjui maandiko.
Now, if the scripture says, and Jesus told them that you err because you do not know the scripture.
Hilo lilikuwa la kwanza. Walikuwa na uwezo wa kumwambia tunayajua maandiko, na ndio maana tumeuliza swali.
They heard that the reason of telling Jesus that we know the scriptures, and that's why we've asked that question.
Unajua huu mstari umeanzia wapi?
Do you know where this sentence starts?
Hebu soma mstari wa 23.
Verse 23.
Mathayo 22:23.
Matthew 22:23.
Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, "Mwalimu, Musa alisema."
Ishia hapo. Wakamwambia,
Musa alisema,
ukioa mwanamke hujazaa naye mtoto, mwanaume akafa, yule mwanamke anatakiwa arithiwe na ndugu wa familia.
If you marry a woman and that woman and the man dies, that woman should be inherited by other relatives.
That was Moses.
Huyo alikuwa ni Musa.
Amen. Kwa hiyo Musa alihalalisha ya kwamba ukioa mwanamke ukaona yule mwanamke hajazaa mtoto, mwanaume kafa, huyu mwanamke anatakiwa arithiwe na nani? Na ndugu wa marehemu. Na ikitokea ndugu wa marehemu aliyerithi akafa, basi mwanamke anarithiwa tena na ndugu wa marehemu.
It was wife inheritance.
Haleluya. Sasa Wayahudi wakamuuliza Yesu, wa Masadukayo wakamuuliza Bwana mara saba kwamba huyu mwanamke kaolewa hajazaa kaachika, akaolewa tena hajazaa kaachika, akarithiwa tena hajazaa akaachika, ameolewa na wanaume saba ndani ya familia moja, na ni Musa ameruhusu.
The Sadducees asked Jesus, "This woman has been married for seven times. This is Moses who allowed this."
Je, na mwisho yule mwanamke naye akafa.
Now at the end of it, the woman died.
Huku ambako huyu mwanamke atakuwepo na hao wanaume watakuwepo, je, atakuwa mke wa nani kati ya wale saba?
At the end of it, whose wife is she among the seven? Makini na neno hilo.
Mwapotea.
You err.
Neno mwapotea maana yake you are wrong. Haleluya.
Yeah.
Neno mnapotea maana yake you are wrong, hamko sawa. Hilo neno tu mwapotea lilikuwa linatosha kwa hao Masadukayo kujua kwamba mwanamke akiolewa asipozaa haifai, arithiwe na ndugu kwenye familia. Hilo neno mwapotea lilikuwa linatosha kwao kujua kwamba haitakiwi.
That was what was enough for them to know that if a man dies, a woman should not be inherited.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu akamwambia hivi, mwapotea kwa sababu hamjui maandiko
Jesus told them that you err because you do not know the scriptures,
wala uweza wa Mungu.
Nor the power of God.
Leo natamani tujue uweza wa Mungu.
Today I want us to know the power of God.
Sijui kwa Biblia ya Kiingereza neno uweza maana yake nini?
The power of God.
Kuna Biblia nyingine inazungumza kitu, so not power, but use the word power, but it's something else. Amen. Uweza. Uweza. Just like the ability of God. Ukisoma kitabu cha Warumi mlango wa kwanza.
When you look at the book of Romans chapter 1,
Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16.
Romans chapter 1 and verse 16.
Kitabu cha Warumi mlango wa kwanza.
Romans chapter 1 and verse 16.
Warumi mlango wa kwanza mstari ule wa 16.
Nitasoma.
Aha.
Kwa maana siionei haya Injili,
Kwa maana siionei haya Injili,
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Okay. Anasema kwa maana ni uweza wa Mungu, hajasema uletao, amesema ni uweza wa Mungu uu. Halo? Umeona kuna u ziko mbili pale, eh? Kuna u ziko ngapi? Sio moja, ziko u mbili. Ni uweza wa Mungu uletao. Ala. Anasema siionei haya Injili. Kwa nini? Kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu. Sana na nalitaka hili neno uweza wa Mungu. Halafu anasema uweza wa Mungu uletao. Kuna mtu anaanza kupokea kitu, eh? Hajasema uweza wa Mungu uletao. Amesema ni uweza wa Mungu uletao. Maana yake ni uweza wa Mungu unaoleta. Halo?
The gospel.
Fungia mabano neno Injili, liache. Ni uweza wa Mungu uuletao. Maana yake ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu.
It is the power of God that brings salvation.
Sasa Injili ni uweza wa Mungu unaokuletea wewe wokovu.
The scriptures are the power of God that brings salvation.
Uweza wa Mungu unaokuletea wewe wokovu.
The power that brings unto you salvation.
Haleluya.
Amen.
Pangekuwa pana u moja, Uweza wa Mungu uletao wokovu ni jambo lingine, na uweza wa Mungu uletao ni jambo lingine. Haleluya. Haleluya. Injili ni uweza wa Mungu, na nitaka hili neno uweza wa Mungu uletao wokovu, maana yake ni uweza wa Mungu unaleta wokovu. Aha. Kama uweza wa Mungu unaleta wokovu, angalia ndani ya wokovu kuna nini, utagundua nini uweza wa Mungu. Amen. Sasa Yesu alipowaambia mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
When Jesus told them,
Kumbe uweza wa Mungu unaweza ukakuletea wewe wokovu. Halo? Halo? Kuna mtu anaanza kunielewa eh? Amen. Kwa hiyo Yesu aliwaambia hivi, mnapotea kwa sababu moja tu, hamjui maandiko, lakini hamjapata kinachoweza kuwapa wokovu. Amen. Kwa hiyo kumbe ukikipata kitakachokuletea wewe wokovu ambacho ni uwezo wa Mungu, hautashika hayo uliyo nayo. Na asilimia 99 ya Wakristo wameokoka lakini hawana uwezo wa Mungu ndani yao. Ngoja nikwambie kitu. Utasema prophet, haiwezekani. Mtu anawezaje akawa ameokoka na hana uwezo wa Mungu? That's it.
how can somebody be saved and not have the power of God?
You can do it anyhow.
Unaweza ukafanya vyovyote vile.
Unaweza kuchezea wokovu vile unataka.
You can play with it the way you want.
Kwa sababu wokovu siku hizi umekuwa CV.
Because it has become a CV.
Dada Samahani, unaitwa nani? Naitwa Jeni, nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen.
You understand? Wokovu siku hizi umekuwa CV.
It has become one's CV.
Kila mtu anaweza akasema vile yeye anataka. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu.
Anybody can say whatever they want. I'm saved, I love God.
Hata kama una wokovu ndani yako lakini hauna uwezo wa Mungu.
Even if you have salvation in you, but you don't have the power of God.
Na Wakristo walio wengi wanasema wameokoka lakini hakuna uwezo wa Mungu ndani yao.
Many Christians, they say they're saved, but there is no power of God.
Sasa fahamu ya kwamba uwezo wa Mungu ndio unakuletea wewe wokovu.
Know that the power of God brings to you salvation.
Kama hauna uwezo wa Mungu maana yake hujapokea wokovu.
If you don't have the power of God, that means you're not saved.
Na ndio maana wokovu kwako umekuwa hauna faida.
And that is why salvation to you has no benefit.
Na ndio maana wokovu kwako umekuwa hauna kazi.
It has no work in you.
Toka umeokoka umekuwa mtu yule yule.
Since you've been saved, you've just been the same.
Mambo yale yale.
The same, same old thing.
Maisha yale yale.
The same, same life.
Mwenendo ule ule.
The same, same life.
Tabia ile ile.
The same, same behavior.
Kabla hujaokoka ulikuwa mbea wewe.
Before you got saved, you are
Umeokoka bado mbea. Haleluya.
Amen.
Haiwezekani uwe umeokoka alafu ukisema havitokei.
It is not possible for you to be saved and when you say things don't happen.
Haiwezekani uwe umeokoka lakini mapepo yanakaa kwako.
You can be saved and then the demons are still in you.
Haiwezekani uwe umeokoka unasutwa wewe.
That is not possible.
Haiwezekani uwe umeokoka matatizo yote unayapata wewe.
Every trouble is in you and you're saved.
Ni kwa sababu ndani yako hakuna uwezo wa Bwana.
It is because in you there is no power of God.
Na leo umekuja hapa ili upokee uwezo wa Bwana.
Today you're here so that you can receive the power of God.
Biblia inasema uwezo wa Bwana unaweza ukaleta wokovu.
The Bible says the power of God can bring salvation.
Mimi sihitaji uwe na wokovu peke yake.
I don't need you to just to be saved.
Nahitaji uwe na wokovu wenye uwezo wa Bwana.
I need you to be saved with salvation with the power of God.
Ili ukitamka jambo biashara isimame.
So that when you say something in business,
Ukitamka jambo ndoa isimame. Ukitamka jambo kila unachofanya kifanikiwe.
there is no salvation.
Tunatamani kuwepo na Mkristo ambaye ana uwezo wa Mungu.
We want that Christian with the power of God.
Tunachotaka kionekane kwako sio maneno yako.
We don't want to see the words.
Tunachotaka kionekane kwako sio unavyovaa. Tunachotaka kionekane kwako sio kusema umeokoka. Tunachotaka kionekane kwako sio maneno ulionayo. Tunachotaka kionekane kwako ni uweza wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Mlokole asiye na uwezo wa Mungu atashindana kwa maneno.
A Christian is not
Mlokole asiye na uwezo wa Mungu atakuwa msemaji.
can talk a lot.
Mlokole asiye na uwezo wa Mungu atakuwa msengenyaji.
He'll be a
Mlokole asiye na uwezo wa Mungu atasutwa kila siku. Mlokole asiye na uwezo wa Mungu ni mbea. Mlokole asiye na uwezo wa Mungu ni mzushi. Ukiwa na uwezo wa Mungu, acha uwezo wa Bwana utawale ndani yako. I know it. Najua maandiko.
I know the scriptures.
Lakini akasema kitu kingine, wala hamjui uwezo wa Bwana.
But he said something else. But you don't know the power of God.
Sasa uwezo wa Mungu ni nini ambao hatujui?
What is that power of God that we don't know?
Wakristo wengi wameokoka. Let me tell you.
Tell us that is.
Wengi wameokoka lakini hawana uwezo wa Bwana.
Most of us say, but they don't have the power of God.
Wengi wameokoka lakini hawana uwezo wa Bwana.
Many are saved, but they don't have the power of God.
Ukiukosa uwezo wa Bwana, wokovu hauna maana.
If you miss the power of God, salvation has no meaning.
Ukikosa uwezo wa Bwana, huwezi kusema umeokoka.
If you miss the power of God, you can say you're saved.
Tunachotamani kionekane kwako sio maneno yako.
What we want to reveal in your life, not your words, but the power of God to reveal it to you.
Tunatamani uweza wa Bwana ujidhihirishe. Hallelujah.
Amen.
Watu wakisema ufanikiwi, tunatamani kuona unafanikiwa.
When people say that you can't succeed, we want to see you succeeding.
Hallelujah. Watu wakisema umeshindwa, wacha waone unaweza.
When they say you're able, let them see you're able.
Watu wakiona umekwama, acha waone unavuka.
When they say you're stuck, let them see you're moving. Hallelujah.
Watu wakiona umeishia hapo, acha waone unasogea.
When they see you end, let them see you're moving.
Na kinachokusogeza sio maneno yako.
Not your words moving.
Kinachokusogeza sio nguvu yako.
Not your power moving you.
Kinachokusogeza sio ujuaji wako.
Not
Lakini acha uwezo wa Bwana ukutawale.
but the power of God in Jesus' mighty name.
Haleluya!
Hallelujah.
Achilia uwezo wa Bwana utende ndani yako.
Let the power of God move in you.
Yesu anasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko.
Jesus said that you err because you do not the scriptures.
Yesu, maandiko tunayajua.
We know the scriptures, Jesus.
We know this.
I know the scripture.
And I have it every now and then.
Ninayo kila wakati.
Lakini Yesu anasema hamjui uwezo wa Mungu.
Jesus said, you do not know the power of God.
Anasema uweza wa Mungu.
The power of God.
Anasema hivi. Injili. Hivi kuna maka penye hapa niandike.
Yes.
Anasema hivi.
He says,
Anasema Injili.
the gospel.
Angalia kitu.
Look at this.
Imezaa uweza wa nani?
Brings forth the power of God.
Wa Mungu. Alafu uweza wa Mungu umezaa wokovu.
The power of God brings forth salvation.
Angalia kwa makini.
Look carefully.
Anasema Injili ni sawasawa na uweza wa Mungu
The gospel is the same as the power of God
uletao wokovu.
that brings salvation.
Wakristo walio wengi
Many Christians,
wanatamani kujua Injili
they wish to know the word and to be in salvation without knowing the power of God.
na kuwa ndani ya wokovu bila kujua uwezo wa Mungu ni kitu gani. Lakini Injili imezaa uwezo wa Mungu.
But the gospel brings forth the power of God.
Na uwezo wa Mungu unaleta wokovu.
And the power of God brings forth salvation.
Natamani tujue uwezo wa Mungu ni kitu gani.
I want us to know what is the power of God.
Wengi wanajua wokovu ni nini.
Most of us know what is salvation.
Na wengi wanajua Injili ni nini.
Most of us know what is the gospel.
Haleluya. Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Wakati Paulo anasema sionei haya Injili,
When Paul says that I'm not ashamed of the gospel,
manake alikuwa anasema simuonei haya Kristo.
he says I'm not ashamed of Jesus
Kwa sababu Yesu ndio Injili.
because Jesus Christ is the gospel.
Yohana alisema hivi, tubuni na kuiamini Injili.
John said, repent and know the gospel.
Manake alikuwa anawaambia watu tubuni na mumwamini Yesu.
He was telling them, repent and believe in God, in Jesus.
Tubuni na mumwamini Yesu.
Repent and believe in Jesus.
Tubuni na muiamini Injili.
Repent and believe the word.
Manake tubuni na mumwamini Kristo.
Meaning, repent and believe God.
Sasa ndani ya Kristo kulikuwa na nini?
What is inside Christ?
Ndani ya Kristo kulikuwemo na uweza wa Mungu.
In 99% ya Wakristo hawaamini.
Wanaendeshwa na wokovu wenye mashaka.
They're just driven by salvation with a lot of doubts.
Wanaendeshwa na wokovu wa dini.
They're driven by salvation, just religious salvation.
Wanaendeshwa na wokovu wa kanisa lao.
By their church's salvation.
But they don't believe.
Lakini hawaamini.
Biblia inasema hivi, uweza wa Mungu unaoleta wokovu, lakini kwa kila aamini.
The Bible says the power of God that brings salvation to every man that believeth.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo uwezo wa Mungu unaweza kuja kwako kama unaamini.
The power of God can only come to you if only you believe.
Ukishaamini una uwezo wa kupokea uwezo wa Mungu.
If you believe, you have the power to receive the power of God.
Na usipoamini huwezi kupokea uwezo wa Mungu.
But if you don't believe, you can't receive the power of God.
Kwa sababu uwezo wa Mungu unakaa kwa anayeamini.
Because the power of God stays in
Amini.
But you don't believe.
Uwezo wako wa kuamini ni mdogo sana.
Your ability to believe is too little.
Unayumbishwa na vitu vidogo vinavyokuzunguka.
You're troubled by tiny things,
Lakini imani yako haiko kwa Kristo.
but your faith is not in God.
You don't trust him.
Haumwamini.
You don't believe him.
Humwamini.
Unamchukulia Yesu kimazoea.
You just take him by
Na unapomchukulia Yesu kwa mazoea,
usual. When you take him as usual,
ndipo ambapo unaukosa uwezo wa Mungu.
that is why you lose the power of God.
Kwa sababu uwezo wa Mungu unakaa kwa anayeamini.
Because the power of God stays in that person that believes.
Na wokovu unaenda kwa anayeamini.
And the salvation follows that person who believes.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Enzi za zamani
Long time ago,
kulikuweko na kina Yesu wengi sana.
there were many Jesus.
Wengi sana.
Many.
Kuna mahali Biblia imeandika hivi.
There's a place the Bible says,
Pontio Pilato akauliza,
Pontius Pilate asked,
niwafungulie nani kati ya Baraba na Yesu?
whom do you choose, Barnabas or Jesus?
Unajua kwa nini alimtaja Baraba?
Do you know why he mentioned Barnabas?
Kwa nini alisema tufungulie? Wafungwa walikuwa wengi gerezani.
There are many people in the jail.
Lakini kwa nini Pilato aseme nani nimwachilie kati ya Yesu na Baraba?
Why did Pilate chose exactly Barnabas and Jesus?
Kwa nini hakutaja mfungwa mwingine yoyote gerezani?
Why not any other prisoner?
Mbona wafungwa walikuwa wengi?
There were many prisoners in the prison.
Kumbe Barnabas ni jina la pili.
Barnabas was the second name.
Jina la kwanza alikuwa anaitwa Jesus Barnabas.
Jina lake la kwanza alikuwa anaitwa Yesu Barnaba.
Kwa hiyo Pilato akajua kuna wafungwa wawili wana the same name.
And Pilate knew that there were two prisoners with the same name.
They are all Jesus.
Wote wanaitwa Yesu.
Yupi nimwachilie?
Whom should I release?
Jesus Barnabas
Yesu Barnaba au Yesu Mesia?
or Jesus the Messiah? Amen.
Amen.
Kuna kitu nataka nikwambie.
There's something I want you to know.
Watu wote wakasema tufungulie Barnabas.
And all the people said, we want Barnabas.
Lakini Pilato hakulitaja jina Barnaba kwa bahati mbaya.
He didn't mention that name by mistake.
Neno Barnaba, neno Baraba. Bar means son. Abba manake baba. Sasa neno Barnaba manake son of the father.
Mwana wa baba.
Na Yesu manake son of the father. Kwa hiyo kukawepo gerezani na son of the father na kukawepo nje na son of the father. Sasa nani awe huru kati ya son of the father in jail and son of the father outside?
Uh-oh.
Wakasahau kwamba Yesu amekuja kumkomboa mtoto wa baba, mwana wa Mungu. Sasa Barnabas akiwa jela alikuwa son of the father, mwana wa baba. Ili lazima Barnabas atolewe kwa sababu ni son of the father. Ngoja nikwambie kitu sasa.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you.
Uweza wa Mungu unaweza ukakaa kwako bila wewe kujua kama ndani yako kuna uweza wa Mungu.
The power of God can be in you without you knowing that there's a power of God in you.
Hallelujah.
Amen.
Kuna uwezo wa kuwemo na uweza wa Mungu ndani yako pasipo wewe kujua kwamba ndani yangu kuna uweza wa Mungu.
There is the ability of the power of God to be in you without you knowing that in me is the power of God.
Na watu wengi wamekuwa na uwezo wa Mungu bila wao kujitambua kwamba kuna kitu cha Mungu hapa ndani.
Many people have the power of God without them knowing that there is the power of God in them.
Na umekuwa unajichukulia kirahisi rahisi kwa sababu haujui kama kuna kitu cha Mungu ndani yako.
And you've just been taking yourself as usual because you don't know there's something you.
Leo kama kipo lazima kitibuke in the name of Jesus Christ.
Today it has to be lifted in the name of Jesus.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 15 mpaka 16.
John chapter 3 and verses 15.
Nitasoma
Aha.
Yohana sura ya 3 mlango wa 15.
Aha.
Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Aha. Anasema hivi. Ili kila aaminie
That whosoever believeth.
awe na nini?
Na uzima wa milele katika yeye.
Aha. Okay. There's something I'm getting here.
Kuna kitu nakipata hapa.
Uweza wa Mungu unaleta wokovu kwa kila aaminiye.
The power of God brings salvation to whoever who believes.
Alafu anasema hivi, soma.
Ili kila mtu aaminiye
Ili kila mtu aaminiye
awe na uzima wa milele katika yeye.
come on, come on, awe na uzima wa milele katika yeye.
Should have eternal life in him.
Anasema uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
The power of God that brings salvation to everyone that believes.
Sasa ukishakuwa umeamini, ukishakuwa umeamini unapata uzima wa milele.
When you believe, you get eternal life.
Kwa lugha moja ama nyingine, uweza wa Mungu ni uzima wa milele.
In one word or the other, the power of God is eternal life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uweza wa Mungu ni uzima wa milele.
The power of God is the eternal life.
Wakati Biblia inasema hivi, sionei haya Injili,
When the Bible says that I'm not ashamed of the gospel,
maanake simuonei haya Kristo,
I'm not ashamed of Christ.
kwa sababu ndani ya Kristo kuna uzima wa milele.
Because in Christ there is the eternal life.
Anaposema uweza wa Mungu uletao wokovu,
The power of God that brings salvation,
maanake uzima wa milele unaoleta wokovu.
that means eternal life that brings salvation.
Uweza wa Mungu ni uzima ndani yako.
The power of God is life in you.
Take it number one.
Chukua la kwanza.
Yesu alikuwa amebeba uweza wa Mungu.
Jesus had carried the power of God.
Na ndio maana akasema uweza.
And that's why he said the power.
Pana u mbili pale.
The two you, the power.
Uweza. Maana yake Yesu akiwa injili alikuwa amebeba uweza, na ule uweza ni uzima. Maana yake Yesu alikuwa amebeba uzima uliokuwa unatuletea sisi wokovu. Pangekuwa hakuna uzima, hakuna wokovu.
If there was
Huwezi kukombolewa pasipo uzima.
no salvation.
Haleluya.
Amen.
Kama hakuna uzima, maana yake hakuna wokovu.
If there is no life, there is no salvation.
Sasa Yesu akiwa kama injili alikuwa amebeba uzima.
When Jesus was like the gospel, he had carried the power.
Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake mwapotea kwa sababu hamjui maandiko, alikuwa anamaanisha mnapotea kwa sababu hamna neno, lakini vile vile hamna uzima ndani yenu.
When Jesus was telling his disciples, you enter. Amen.
Haleluya.
Powerful.
Sikiliza, mtu aliyekosa uzima atafanya vitu vya mauti.
Listen. Anybody who doesn't have life will do something that is dead.
Mtu aliyekosa uzima atafanya vitu vinavyoua,
Anybody without life will do something that is dead.
na anajua kabisa kwamba hiki kinaniua,
And he knows that this thing is killing me.
lakini anafanya.
But he does it.
Hakuna mtu mpumbavu asiye na akili,
There is no stupid person that has no brains.
kichaa aliye na akili zake kama mvuta sigara.
A mad person, like a person who smokes.
Excuse me for this. Excuse me for this. Narudia, hakuna mtu mpumbavu, kichaa aliye na akili zake kama mtu anayevuta sigara.
I repeat, there is no stupid person, a mad person. A smoker is very stupid.
Very stupid. Ile sigara imeandikwa hatari kwa afya ya binadamu, lakini mpumbavu anavuta.
What? It's written it's harmful for your health, but sometimes somebody is stupid.
Huyu mtu tayari ameshakosa uwezo wa Mungu.
This person has no power of God.
Tayari ndani yake ameshakosa uwezo wa Mungu.
In him there is no power of God.
Maana ndani yake ameshakosa uzima.
Because in him there is no life.
My dear, listen.
Sikiliza.
Kuna watu wamekufa lakini still wanatembea.
There are people who are dead but still walking.
Ukishaona mtu anafanya vitu vya mauti
If you see somebody doing something that is dead,
na anajua kwamba ninachofanya kinaniua, ameshakufa tayari, anasubiri utimie umri wa kuzikwa.
and he knows that this thing is killing me, that person is already dead. He's waiting for that age to be buried.
Kuna watu wamekufa na miaka 20.
There are people who are dead in 20 years.
Kuna watu wamekufa na miaka 30.
They're dead in 30 years.
Wanasubiri kuzikwa wakiwa na miaka 70.
They're just waiting to be buried in 70 years.
That some people are already dead.
Wamekufa tayari.
Lakini wanasubiri kuzikwa wakiwa na umri wa miaka 70.
They're just waiting to be buried with 70 years.
Kuna mtu ananielewa?
Somebody there.
Eh? Dhambi unazozitenda wewe
The sin that you will commit today,
ambazo unajua kwamba hizi zinaniua, unajua kwamba huu ni uovu, unajua kwamba hapa hamna uhai,
and you know this is killing me, and you know this is bad, and you know there is no life here, but you're still doing it.
lakini bado unatenda, wewe umeshakosa uwezo wa Mungu, kwa sababu uwezo wa Mungu unaleta wokovu.
You have no power of God in you. Because the power of God in you brings salvation.
Wewe umeshakosa wokovu,
You've no salvation.
umeshakosa uzima.
You've no eternal life.
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Mtu aliyejawa uzima ndani yake, hakuna kitu cha mauti kitatoka kwenye kinywa chake.
Anybody with life in him, there is nothing Will come out of his mouth.
Wewe utasema, utakiri uzima. Utakiri uzima hata kama hutokei.
You'll say about life even if it's not there.
Utaamini kipo hata kama wewe unaona hakipo.
You believe in something even if it doesn't exist.
Unaweza ukasema nitaishi hata kama unaona unaondoka.
You say, "I'll live," even if you see you're like you're dying.
Utasema hii biashara ipo hata kama imekufa.
You say this business is prospering even if it's dying.
Huo ndio uweza wa Mungu unaoleta wokovu.
That is the power of God that brings salvation.
Biblia inasema imani ni kuwa na hakika.
The Bible says faith is being,
Lakini unakuwa na uhakika na nini?
but what are you sure about?
Unakuwa na uhakika na mambo yasiyoonekana.
You're being sure of things that are not visible.
Yaani kitu ambacho hakipo wewe unaona kina exist.
Things that don't exist. You see that they exist.
Kitu ambacho ukioni wewe unaona unacho.
Things that you don't see that you have.
Ile biashara unaona imekufa, mtu mwenye uzima anaona biashara iko.
That business that you see that it's dead. Person with life sees this business is existing.
Watu wanaposema umefeli, wewe mwenye uzima unasema mbona sijafeli?
When people say that you're failing, you have life, you say that you're
Watu wanapoona umeshindwa, wewe mwenye uzima unaona ndio kwanza kazi inaanza.
is growing.
Ayayayayaya. Haleluya.
Glory to Jesus.
Uweza wa Mungu unaleta wokovu.
The salvation of God.
Maana yake ukiamini uzima unapata wokovu.
When you believe in life, you get salvation.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kwenye maisha yangu ukiona haimo, mimi naona imo.
When you see my life, it's not there, it is there.
Ukiona nimefeli, mimi kwangu naona hatua.
If you see that I'm failing, I see a step ahead. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukiona nimeshindwa, mimi naona ndo naanza.
When you see that I'm defeated, this is just when I'm beginning.
Unapoona nimebounce, mimi ndo naona nilikuwa najaribisha.
When you see that I'm bouncing, this is
Kwa sababu kuna uwezo wa Mungu ndani yangu.
the power of God in me.
Na Biblia inasema uwezo wa Mungu ni uzima wa milele.
The Bible says that the power of God is eternal life.
Ninatamka kila kitu kiwe kizima kwako. Kila kitu kiwe kizima kwako. Kila kitu kiwe kizima kwako. In the name of Jesus Christ. Kila kitu kiwe kizima kwako. Pokea uzima, pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Hallelujah.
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 Anasema kwa maana Yesu.
He said because Jesus,
Kwa maana Yesu alibeba uzima.
he carried salvation.
Ndiyo maana ya uletao.
That is the meaning of the to you.
Maana yake Injili aliye Kristo, yeye alibeba uzima.
The gospel of Jesus. He carried eternal life.
Na ule uzima unaleta wokovu kwa watu.
And that eternal brings salvation to people.
Biblia inasema hivi, ndani yake ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nini?
The Bible says, in him there was salvation. And that salvation,
Na ule uzima ulikuwa nini? Uzima ulikuwa nuru ya watu.
and that eternal life was the light of people.
Na nuru ilikuwa uzima kwa watu.
The light was the power.
Nayo nuru yang'aa gizani. Manake wokovu uking'aa gizani, wala giza halitaweza.
Yes. Yes.
Yesu ndiye Injili aliyebeba uzima, na uzima ulikuwa nuru.
Amen.
Ngoja nikwambie mpenzi, wokovu ni nuru.
Let me tell you, salvation is light.
Oh, yeah.
Somebody shout amen.
Haleluya!
Amen.
Wokovu ndio nuru.
Salvation is light.
Yesu kama Injili alibeba uzima ulio wokovu kwa watu, na ndio maana anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao.
Jesus as the gospel brings salvation to people. And that is why he said that the gospel is the power of God that brings.
Haleluya, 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 haleluya!
Amen. Glory to Jesus. Glory. Amen.
Uweza wa Mungu ni uzima wa milele.
The power of God is eternal life. Hallelujah.
Unajua nabii, naomba niombee,
You know, prophet, pray for me.
ndoa yangu imekufa,
My marriage is dead.
hakuna uwezo wa Mungu ndani yako.
There is no power of God in you.
Prophet, naomba niombee, nimefanya kitu nimeshindwa.
Prophet, pray for me. I've done this, it's not possible.
Neno nimeshindwa maana yake hakuna uwezo wa Mungu ndani yako.
The word impossible, that means there's no power of God in you.
Yule aliyejawa na uwezo wa Mungu hawezi kukiri kushindwa.
Anybody with the power of God cannot be defeated.
Aliyejawa na uwezo wa Mungu visivyoonekana vinaonekana.
Yes, whatever is not possible, it's possible.
Kwa maana imani ni kuwa na hakika
In the name of Jesus.
na mambo yasiyo.
Onekana.
Fikiria unakuwaje na uhakika na visivyoonekana?
How is it possible that you believe in things that you can't see?
Maana yake kuna uwezo wa Mungu ndani yako.
It is because you have the power of God in you.
Kuna uhai ndani yako.
There is salvation in you.
Kuna uzima ndani yako.
There is salvation in you.
Kuna mtu mmoja ananielewa.
Hallelujah.
Mimi naamini mwezi wa 5 tunaingia kwenye TV.
Amen.
Ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu.
The power of God that brings salvation.
Uzima ukikaa ndani yako.
When eternal life is in you,
Unajua kwa nini Yesu alikuwa anawaambia nani hamjui maandiko
do you know why Jesus told the disciples, you don't know the scriptures, nor the power of God?
na wala uwezo wa Mungu? Kwa sababu hawa watu walikuwa wanamuuliza juu ya mauti.
It is because they were asking him about death.
Ukiamini kufa, hakuna uzima ndani yako.
When you believe in death, there is no salvation in you.
Na ndio maana alipomuuliza Yesu ili swali,
And that's why when they asked Jesus this question, he told them, you do not know the scriptures, nor the power of God.
aliwaambia hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Maana yake hamjui nini kimeandikwa, lakini pia hakuna uzima ndani yenu.
Because it means you don't know what is written, and there is no salvation in you.
Ndio maana mnajadili juu ya kufa.
And that is why you're discussing death.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Hebu rudi kusoma ile Mathayo 22.
Look at the book of Matthew once again.
Rudi tena kwenye Mathayo 22.
Matthew 22.
Thank you Jesus.
Glory to Matthew 22
Mathayo 22. Anzia ule mstari wa 27.
and verse 27. Matthew 22, 27.
Mstari wa 27. Nitasoma. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye.
Unaona wanazungumzia kufa tu, wanazungumzia mauti. Amen. Maana yake mwisho yule mwanamke naye akafa.
At the end of it, the woman died.
Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Angalia jibu hilo. Hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Look at that answer. You do not know the scriptures nor the power of God.
Sasa Yesu akajaribu kuufafanua uweza wa Mungu ni nini bila wao kujua.
And Jesus tried to elaborate it without them knowing.
Msoma.
Mstari wa 30. Kwa maana katika kiama
Akasema hivi, kwa maana katika kiama
hawaoi wala hawaolewi,
hawaoi wala hawaolewi,
bali huwa kama malaika mbinguni.
bali huwa kama malaika mbinguni.
Amen.
Yesu alizungumzia wenye uhai.
God talked about those who are alive.
Manake wale wenye uhai mbinguni watakuwa kama malaika kwa sababu walikuwa na uhai.
Those who are alive, they'll be like angels in heaven because they are alive. Hallelujah.
Angalia mstari unaofuata.
Mstari wa 31. Tena kwa habari ya kiama, kiama ya watu, hamjasoma neno lililonenwa na Mungu
Tena kwa habari ya kiama, kiama ya watu, hamjasoma neno lililonenwa na Mungu akisema,
akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Amen.
Haleluya.
Glory.
Yesu aliwaambia uwezo wa Mungu ni nini bila wao kujua.
Jesus told them what the power of God is without them knowing.
Aliwaambia hivi, hamyajui maandiko wala hamjui uweza wa Mungu.
He told them, you do not know the scriptures, nor the power of God.
Yesu akasema hivi,
Jesus said,
mstari wa 28, soma.
28.
Mstari wa 28. Basi katika kiama
Akasema hivi Yesu, basi katika kiama.
During resurrection.
atakuwa mke wa yupi kati ya wale saba?
Okay, wanauliza sasa, atakuwa mke yupi kati ya wale saba?
Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Yesu akawaambia. Endelea.
Kwa maana katika kiama
Akasema, sikiza, anasema kwa maana katika kiama
hawaoi wala hawaolewi,
Yesu akajaribu kutofautisha walio hai na wafu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Angalia kitu hiki. Yesu akajaribu kuwatofautishia kwamba walio na uweza wa Mungu watakuwa kama malaika.
Look at this. Jesus was elaborating. Those who have the power of God will be like angels in heaven.
Hawa jamaa hawakujua kwamba Yesu anazungumzia uwezo wa Mungu maana uzima wa milele.
The power of God means eternal life.
Akasema kwa maana siku ya kiyama
During resurrection,
watu wale wakiamka hawaoi wala hawaolewi.
when they rise, there is no marriage.
Kwa nini? Kwa sababu watakuwa kama malaika mbinguni.
Why? Because they'll be like angels in heaven.
Kwa sababu ndani yao kuna uzima wa milele.
In them there is eternal life.
bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya kiama
Akarudia tena, tena kwa habari ya kiama ya watu,
ya watu, hamjasoma neno lililonenwa na Mungu
hamjasoma neno lililonenwa na Mungu akisema,
akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mungu si Mungu wa wafu, Bali wa walio hai.
Mungu si Mungu wa wafu.
He is not a God of the dead.
Ninyi mnazungumzia habari ya huyu akifa, huyu akifa, huyu akifa.
You're talking about death.
Maana yake ndani yenu mkiwa mnazungumzia sana mauti, hakuna uweza wa Mungu, na uweza wa Mungu ni uzima ndani ya mtu. Sasa kama mnazungumzia mauti, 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 maana yake ninyi hamna uweza wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana Yesu akasema tatizo lenu mmepungukiwa maandiko na uweza wa Mungu. Maana yake ndani yenu hakuna uhai, ndio maana mnajadili akifa, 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 akifa. Na upuuzi kama huu Wakristo wengi wako nao. Mkristo akishaona kitu chake kimeyumba, anaanza kufikiria kinakufa. Akishaona biashara imeyumba, anaanza kufikiria inakufa. Akishaona ndoa ina tatizo, anaanza kufikiria inakufa. Mimi nikiona ndoa yangu ina shida, huwa tunapiga magoti na msichana wangu huyu, tunamwambia Bwana, kulikoni mahali hapa? Kuna nini kimetokea hapa?
Pray to God in times of trouble.
Kwa sababu tunaamini hakuna mauti. Sema haleluya.
There is no death. Hallelujah.
Tunaamini ya kwamba kila kitu kwetu ni uzima.
In person, but you'll see him in action.
Wakati Yesu anawaambia hawa watu hamjui maandiko
When Jesus was telling these people that you do not know the scriptures, nor the power of God,
wala hamjui uzima wa milele, ni kwa sababu waliongelea mauti.
it is because it talked about death.
Hello?
Hello?
Kuna mtu ananielewa?
Anybody there?
Kwa sababu waliongelea nini? Kwa hiyo uweza wa Mungu ni uzima.
The power of God is salvation.
Hello?
Amen.
Hallelujah.
Glory.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu tuangalie unatakiwa kuamini nini?
Let us look, what are you supposed to believe in?
Nini ambacho unatakiwa kuamini?
What are you supposed to believe?
Ni nini ambacho unatakiwa kuamini?
What you should believe.
Soma kitabu cha, tulikuwa tunasoma Yohana mlango wa 3, tukasoma mstari wa 15.
John 3:15.
Ni kitu gani ambacho unatakiwa kuamini? Soma mstari wa 16.
John 3:16.
Mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Sikiliza. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe pekee,
Anasema hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee.
Thank you. Thank you. Ili kila mtu amwaminie.
Whosoever believeth in him.
Biblia haijasema umwamini Mungu.
The Bible does not say that you believe God.
Mungu hakumtoa mtoto wake ili umwamini Mungu.
God did not give his own son so that you can believe God.
Mungu alimtoa mtoto wake ili umwamini mtoto wake.
He gave his only son so that you can believe his son.
Na ndio maana akasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
And that's why he said, and for God so loved the world
hata akamtoa mwanae wa pekee,
that he gave his only begotten son,
ili kila amwaminie huyo mwanae
that whosoever believeth in his son shall not perish.
asipotee. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumwamini mwanae.
So what you're supposed to do is to believe his son.
Kuna watu leo hawamwamini Yesu,
There's some people who do not believe Jesus, but they believe God.
lakini wanamwamini Mungu. Huwezi kumwamini Mungu bila kumwamini Kristo.
There's no way you can believe God without believing in Jesus.
Hakuna namna ya kumwamini Mungu kama hujamwamini Yesu.
There's no way you can believe God without believing in Jesus.
Usipomwamini Yesu hakuna kumwamini Mungu ndani yako.
If you don't believe Jesus, there's no believing God in you.
Kwa hiyo Mungu akafumbua fumbo.
So God,
Anayetakiwa kuaminiwa
he brought forth this parable that whoever that is supposed to be believed ni Yesu peke yake.
is only Jesus. We need to believe and trust Jesus.
Tunahitaji kumwamini na kumwamini Yesu.
Ndani ya Yesu tuamini nini?
What we believe in Jesus?
Moja, lazima tuamini kwamba ndani yake kuna uzima wa milele.
We have to believe that there is eternal life.
Believe it.
Amini.
Amini ya kwamba ndani yake kuna uzima wa milele.
Believe in him, there is eternal life.
Amini ya kwamba ndani yake kuna uwezo wa Mungu.
Believe in him, there is the power of God.
Hilo ni jambo la kwanza.
That's the first thing.
Lakini ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 6.
If you look at John chapter 6,
Yohana mlango wa 6.
John chapter 6
Mlango mstari wa 41
and verse 41
mpaka wa 45.
through 45.
Mstari wa 41 mpaka 45. Basi Wayahudi wakamnung'unikia
Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema,
kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu?
Ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni?
Unajua kwa nini Yesu alisema hiki ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni?
Do you know why Jesus said that this is food from heaven?
Kwa sababu alikuwa anajua ndani yake kuna uwezo wa Mungu.
Because he knew in him there is a power of God.
Na uwezo wa Mungu ni nini?
And the power, what is the power of God?
Ni uzima.
It's eternal life.
Huwezi kuwa na uzima bila kula.
There's no way you can have life without eating.
Lazima ule ndio uwe na uzima.
You have to eat so that you can have life.
Are you getting this?
Yeah.
Lazima ule ndio uwe na nini?
You have to eat so that you have life.
Na uzima. Sasa kwa sababu Yesu alikuwa anajua kwamba nimeleta uzima,
And because Jesus knew that he has brought life,
na pasipo chakula hakuna uzima,
and without food there's no life.
ndipo aliposema kwamba mimi ni mkate ushukao kutoka juu.
That's why he said, I am the bread from heaven.
Hebu kula mimi, hebu nileni mimi ili muwe na uzima.
Eat me so that you can have eternal life.
Wayahudi hawakuelewa.
The Jews did not understand that.
Wakasemaje? Wakanungunika, wanasemaje?
They murmured and said,
Amen. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba.
Anasema si kwamba mtu amemwona Baba. Amen.
Amen.
Hakuna mtu aliyemwona Baba.
Amen.
none has seen the Father.
Anasema ila yeye ashukaye kutoka kwa Mungu amemwona Baba.
Amen.
But he that comes,
Yaani Yesu alikuwa anajisemea mwenyewe, sababu yeye peke yake ndo ameshuka kutoka kwa Baba. Kwa yeye ndo anamjua Baba.
only Jesus who knew God.
Huyu jamaa alikuwa anaongea kwa mafumbo sana.
He was talking with a lot of parables.
Sana. Haikuwa rahisi kumuelewa.
It wasn't easy for anybody to understand.
Sasa yeye mwenyewe ndio Baba. Alafu anasema aliyeshuka kutoka kwa Baba amemuona Baba, wakati yeye mwenyewe ndio Baba.
He is a father. But he says anybody who comes from Father is a father.
Mstari wa 47. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
Yeye aaminie yuna uweza wa Mungu.
Verily, whoever believeth has everlasting life.
I receive. Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Baba zenu waliila mana jangwani
Baba zenu walila mana jangwani wakafa.
wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
kwamba mtu akile wala asife.
Endelea kusoma, aliendelea kufafanua Yesu.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Ataishi milele.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Na ndio maana nimekwambia hivi, Yesu ni Injili aliyebeba uzima wa milele ulioleta nuru.
Jesus is the gospel that carries salvation, that brings the light.
Wokovu ni nuru. Sasa anasema kwamba mimi ni chakula, ninautoa mwili wangu kwa ajili ya ulimwengu.
Salvation is light. I am the bread. I give my flesh because of the world.
Yesu akumaanisha hivi, mje mnikate nyama mnile.
Jesus did not mean that you come and take my flesh and eat.
Alikuwa anamaanisha believe and trust me, take me full in your heart.
Alikuwa anamaanisha niamini, nichukue moyoni mwako.
Take me as I am into your heart.
Nichukue jinsi nilivyo ndani ya moyo wako.
Let me be the food of your heart.
Acha niwe chakula cha moyo wako.
Put me in your heart.
Niweke moyoni mwako.
You'll have eternal life.
Utakuwa na uzima wa milele.
Hallelujah.
Amen.
Read it now. Malizia, anasema
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema,
Wayahudi waliendelea kutokuelewa.
awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Hivi inawezekanaje tukachukua visu tukakatakata mwili tukala?
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na Yesu akazidisha kitu, akazidisha shida. Yaani unajua, ngoja kitu kimoja. Yesu alipokuwa anazungumzia kwa habari ya kula mwili wangu
When Jesus was talking about people eating his flesh and taking his blood, they knew
na kuinywa damu yangu, watu walijua tayari huu ni uchawi mkubwa sana.
this is witchcraft.
Hii Freemason. Haiwezekani tukala mwili wa wewe.
It's not possible we eat his flesh.
Hivi unajua ilikuwa issue eti.
Unafahamu kwamba nilikuwa angalia ujue kwamba kuna wanafunzi wa Yesu waliamua kuachana naye. Wewe unatuambia leo tule mwili wako.
There's some disciples who decided to leave Jesus.
Yaani sisi tukule wewe tuje na damu yako wewe.
How do we eat your flesh and drink your blood?
Uchawi gani huu?
This is witchcraft of high.
Wewe usitanie.
Don't joke with us.
Angalia kilichotokea.
Hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Yesu wangu. Yaani Yesu bado anazidisha tatizo.
Jesus was still causing more trouble.
Yaani mwili wako ni chakula cha kweli na damu yako ni kinywaji. Yaani siwezi kula watu. I say, unajua ilifikia kipindi wanafunzi wa Yesu walimwacha.
It reached a time the disciples left him.
Wanafunzi waliamua kuachana naye. Kwamba bwana, kama tutakula mwili wako, basi tunaomba sisi na wewe tuishie hapa.
They decided to leave him. If we will eat your flesh,
Hata ningekuwa mimi.
that's the end of us with you.
Wanafunzi wa Yesu waliacha.
The disciples left him.
Emso.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye.
Sasa hapo walitakiwa wajue hasa kwamba tukila mwili wako unakaeje ndani yetu tena?
They were supposed to know when we eat his flesh, how does it stay in us?
Si umekufa? Maana Yesu alikuwa anazungumzia take me as I am into your heart.
Jesus was saying,
Ukiniweka ndani yako hivi nilivyo, mimi nitakaa ndani yako.
yeah,
Hebu nile hivi, hebu chukua kila kitu weka ndani yako.
take me as I am.
Hawakuwa wanaelewa. Lakini huku chini alianza kuwafafanulia. Akasema hivi, ukila mwili wangu na kunywa damu yangu, mimi nitakaa ndani yako. Maana yake bado nitakuwa hai ndani yako.
Amen.
Hallelujah.
Glory.
Na kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba. Roho ndiyo itiayo uzima.
Thank you. Yesu alipokuwa anawaambia nichukue kuleni mimi, maana yake acheni mimi niishi ndani yenu kama roho. Kwa sababu roho ndio itiayo uzima.
Let me live in you as a spirit. Because that is what quickens.
Roho ndio hivi. Hivi mtaonaje siku ile mimi nitakavyokuwa naondoka alafu simo ndani yenu? Eat me. Hebu nile mimi hivi nilivyo, take me in. Unaponiweka mimi ndani yako, siku nitakapokuwa naondoka mimi niwe ndani yako, sababu roho ndio itiayo nini? Uzima.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Kaka. Wanafunzi sasa, maneno yako tena yameshakuwa roho. Uwi. Yameshakuwa uzima tena. Wakachanganyikiwa zaidi. Wakafanyaje?
Mstari wa 64. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamanaye naye tena.
Look that. Yaani maneno ya Yesu yalisababisha wanafunzi wake warudi nyuma.
The words of Jesus made most of the disciples to go back.
Wakaona bana, kama tena huyu jamaa anaanza kutuambia habari ya kula mwili wake na kunywa damu yake ndio kinywaji cha uzima.
They abandoned him because of those reasons, eating his flesh and drinking his witchcraft.
Yaani huo ni uchawi tu wa hali ya juu, imetosha. Imefanyaje?
And
Imetosha. Anasema wanafunzi wake wakafanyaje?
Nitarudia. Mstari wa 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamanaye tena.
Waliacha kanisa.
Waliacha kanisa.
Wewe kama kuna watu waliacha kanisa kwa Yesu, sema wanaoacha kanisa kwangu. Aya, nenda huko. Wanafunzi wa Yesu wenyewe waliamua kuacha.
The disciples of Jesus decided,
Kwamba habari ya kula mwili,
about eating the flesh
tunaanza kunywa na damu yako tena.
and his blood. Oh no.
Jamani, hili neno mbona gumu?
This is so hard for us.
Wakarudi nyuma, wakasema bana, basi hatuwezi kuandamana na wewe tena.
And so they went back. They said, we can follow you again.
Sasa akasemaje Yesu?
Nitaendelea, man of God. Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani?
Sikiliza sasa. Simoni Petro alilazimisha akili kuelewa. Yaani najua Simoni Petro alikuwa hajaelewa, lakini kutokana na jinsi injili ilivyokuwa ngumu akalazimisha tu aelewe. Akasema, Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hata kama hajaelewa, lakini haleluya. Kuna muda unaweza usielewe.
Submission means following without questioning. Submission means following without questioning. Wanafunzi wengi hawakuelewa na wengine wakarudi nyuma, lakini mmoja tu akasema, Bwana, twende kwa nani?
Many did not understand. Only one asked, where should we go?
Wewe una maneno ya uzima wa milele. Yaani ilibidi alazimishe kuelewa.
You have the words of eternal life.
Hata kama injili ngumu, lakini tunafanyaje sasa tuelewe tu.
Even if the gospel is so hard, we have to understand.
Haleluya.
Amen.
Akasema, Bwana, twende kwa nani?
Whom shall we go to?
Wewe una maneno ya nini?
You have the words of eternal life.
Mstari wa 69. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Unaona Yesu alipokuwa na moyo wa huruma, eh? Yaani Yesu katika wanafunzi wake wale 12 alimchagua na shetani kuwa mwanafunzi wake. Sema shetani tu tena, hata kama alichaguliwa akakengeuka tena. Yesu alikuwa anajua kwamba idadi ya wanafunzi wangu mmoja wao ni shetani. Kwa Yesu katika idadi ya wanafunzi wake alimchagua na shetani ili amrudishe mbinguni. Lakini na shetani akakengeuka tena, hata kama alichaguliwa kuwa mwanafunzi. Si Biblia inasema? Hebu soma tena labda. Anasemaje?
Nitarudia. Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara?
Mimi sikuwachagua ninyi tena shara. Maana yake sikuwachagua ninyi 10 na ngapi?
12. Na mmoja wenu ni shetani.
Kwa hiyo katika wale 12 Yesu alilichagua na shetani ili liokoke, lakini alikuelewa. Sijui unaelewa? Yaani Yesu alikuwa na huruma kweli yani. Na alijua kwamba nimewachagua nyie 12, lakini kati yenu nimemchagua na shetani, nimemleta huyu shetani ili aokoke. Lakini kwa huruma za Yesu, unajua shetani hata kama aliharibu mbinguni, lakini Yesu alipokuja duniani bado Yesu alimchagua shetani kuwa mwanafunzi wake. Lakini shetani bado hakuja, masikio alikuwa na matatizo gani yake ya Mungu? Yaani shetani alichaguliwa katika idadi ya wanafunzi 12 wa Yesu, na shetani alikuwepo. Maana na shetani alichaguliwa awe mmoja wa idadi ya wanafunzi wa Yesu, lakini shetani hakuelewa. Akasemaje?
Mstari wa 71. Alinena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti.
Kwa hiyo maana ndani ya Yuda Iskarioti shetani alikuwemo. Kwa hiyo wakati Yesu anamchagua Yuda alikuwa anajua kwamba ndani ya huyu jamaa shetani yumo. Sasa ngoja nimchague shetani naye mmoja wa wanafunzi wangu ili aombe toba. Lakini shetani bado akakengeuka tena hata kama amechaguliwa kuwa mwanafunzi. Hello. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema niliwachagua nyie tena shara. Na shetani yumo katikati yenu.
Jesus said, I chose the 12 of you, and the devil is among you.
Maana yake Yesu alikuwa na wanafunzi 11 na shetani wa 12.
That means Jesus had 11 disciples and devil was the 12th one.
Lengo la Yesu lilikuwa zuri sana. Shetani naye atubu, aelewe maandiko, aujue uwezo wa Mungu, aokoke.
Jesus wanted the devil to repent,
Lakini shetani akakengeuka tena hata kama amechaguliwa kuwa mwanafunzi.
but he did not understand that even if he was chosen for the second time.
Haleluya.
Glory, glory.
Haleluya. Sasa ukiangalia hapo unaona kwamba Yesu bado anazungumzia kwamba yeye ni chakula cha uzima. Maanake yeye ndiye uwezo wa Mungu unaoleta uponyaji.
Jesus is still bread of life.
Yeye ndiye uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Yeye ndiye uwezo wa Mungu unaoleta nuru kwetu.
The power of God that brings light unto us.
Unachotakiwa kuamini, jambo la kwanza, amini ya kwamba ndani ya Yesu kuna uzima.
What you should believe is, in Jesus there is life.
That's number one.
Cha kwanza hicho.
Jana wakati Mungu ananifundisha habari hapo usiku, nikasema injili ya leo watu wengi hawataipenda. Unakumbuka nilisema usiku eh? Ilikuwa nafikiri saa 9 kasoro nilianza kujiandaa hapa usiku. Nikasema injili nitakayofundisha kesho wengi hawataipenda kwa sababu hawataki kusikia injili ya namna hii. Ila wanapenda tu kusikia ninaona Bwana anakubariki, leo unaletewa gari, ninaona gari yako inakuja, ile ndoa yako naona inatokezea. Hizo ndio injili mnapenda. Pokea uzima katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Lazima tuhubiri habari ya uzima.
We have to preach the gospel.
Tusipohubiri habari ya uzima haina maana ya kuhubiri injili.
We have to preach the gospel life.
Lazima tuhubiri habari ya kuokolewa kwako.
We have to preach about your salvation.
Tusipohubiri habari ya wokovu hakuna haja ya injili.
If we don't preach that, there's no need of the gospel.
Hakuna haja ya mimi kukuhubiria unapokea magari.
There's no need of me to preach to you that you're going to receive a car.
Hakuna haja ya mimi kukuhubiria kwamba unapokea ndoa nzuri.
There is no need of me preaching to you that you're going to receive a
Kama hakuna
Usipookoka haina haja ya kukuhubiria.
If you don't get saved, there's no need of me preaching to you.
Lazima upokee uzima kwanza.
You have to receive eternal life.
Unapopokea uzima, mengine yote yatafuata.
If you receive the life, the rest shall follow.
Ngoja nikwambie kitu wewe.
Let me tell you something.
Baraka zinafuata uzima.
Your blessings will follow the life.
Baraka zinafuata wokovu.
Blessings follow salvation.
Lazima uokoke katika roho na kweli.
Save in truth and life.
Yeah.
Amen.
Oh, naona leo unabarikiwa. Ninaona Bwana anakubariki. Ile neema inashuka kwako leo. Sihubiri injili hiyo, mimi sikutumwa kwa habari hiyo.
I don't preach that gospel.
Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine yote mtazidishiwa.
Bible says, the kingdom of God and the rest shall be.
Pokea kwanza wokovu.
Receive salvation.
Wokovu ukikaa ndani yako, uzima ukikaa ndani yako, kila unachotaka Bwana atakuachia.
When salvation is in you, life in you, everything you want, it shall be given unto you.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Na nilikuwa najua kwamba injili ya leo hamtaipenda.
And I knew today you won't love this gospel.
Sababu watu hawataki habari ya unadhani watu hawajui kwamba kuna nabii mahali hapa?
And then when you come here, do you think people don't know there's a prophet here?
Unadhani watu hawajui kwamba kuna uzima wa milele hapa mahali?
They know, Daddy.
Lakini mtu akija nikimtabiria mara moja haji tena.
Yeah.
Kuna mmoja sasa mimi siendi kwa yule nabii. Kwa nini?
There's one who said, I won't go to that prophet.
Ah, we ataniambia mambo yangu yote.
He'll tell me all my things.
Na huo ndio uzima wa milele.
And that's the eternal life.
Injili za kukulealea na madhaifu yako zipitwe na wakati.
Yes.
Gospel that is going
Injili za kuyafumbia fumbia macho ushenzi ushenzi